Ni rahisi sana kwa kuwaangalia wanachokifanya dimbani, lakini football sio kazi rahisi. Hawa wanasoka wanaingiza pesa nyingi zaidi duniani. Karibu kwenye Sports Updates. Hii ni SamMisago TV. Mimi ni mwanamichezo wako Idi Mula, ninayekuletea makala hii fupi kuhusu wanasoka 10 wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani. Nafasi ya 10 inashikwa na raia wa Argentina anayekipiga katika klabu ya PSG, namzungumzia Angel Di Maria. Jumla ya pesa ambayo anaingiza kwa mwaka ni sawa na dola za Kimarekani milioni 22,600,000, ambapo mshahara wake pamoja na bonus unahusisha dola milioni 20,600,000, huku dili la matangazo likimlipa dola milioni 2, ambapo ni sawa na dola milioni 22,600,000. Hiyo ni nafasi ya 10 ambayo inashikwa na Angel Di Maria. Lakini nafasi ya 9 inatoka kwa raia wa Argentina ambaye ni Sergio Aguero anayekipiga katika klabu ya Manchester City iliyoko nchini Uingereza. Jumla ya pesa ambayo analipwa Sergio Aguero kwa mwaka ni sawa na dola za Kimarekani milioni 23, ambapo mshahara wake pamoja na bonus unamlipa takribani dola za Kimarekani milioni 17, huku dili la matangazo likimlipa dola milioni 6, sawa na milioni 23 dola za Kimarekani. Nafasi ya 8 imeshikwa pia na mwanamichezo kutoka bara la Amerika anayekipiga katika klabu ya FC Barcelona, Luis Suarez. Luis Suarez analipwa takribani dola za Kimarekani milioni 26,900,000 kwa mwaka, ambapo mshahara wake pamoja na bonus unahusisha dola za Kimarekani milioni 19,900,000, huku dili la matangazo likimlipa dola za Kimarekani milioni 7, sawa na dola za Kimarekani milioni 26,900,000 kwa mwaka. Kutoka Uingereza, nafasi ya 7 inakamatwa na Wayne Rooney ambaye kwa sasa anakipiga katika ligi ya Championship iliyoko nchini Uingereza katika klabu ya Derby County. Wayne Rooney anaingiza takribani dola za Kimarekani milioni 27, ambapo mshahara wake pamoja na bonus ni milioni 25, huku dili la matangazo likimlipa dola za Kimarekani milioni 5, sawa na dola za Kimarekani milioni 27 kwa mwaka. Kutoka bara la Amerika tena, Oscar dos Santos, raia wa Brazil ambaye yuko nchini China katika klabu ya Shanghai inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo inayofahamika kwa jina la Chinese Super League. Oscar analipwa takribani dola za Kimarekani milioni 27,400,000, ambapo mshahara wake unahusisha dola za Kimarekani milioni 25,900,000, huku dili la matangazo likimlipa dola milioni 1,500,000. Kutoka bara la Ulaya, Paul Pogba ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya Manchester United, miongoni mwa klabu kubwa zenye pesa duniani. Paul Pogba ameshika nafasi ya 5 kwa kulipwa takribani dola za Kimarekani milioni 29,500,000 kwa mwaka, ambapo mshahara wake pamoja na bonus unamuingizia dola za Kimarekani milioni 25 kwa mwaka, huku dili la matangazo likimuingizia dola za Kimarekani milioni 4,500,000, sawa na milioni 29,500,000 ambazo ni dola za Kimarekani. Raia kutoka Wales, Gareth Bale anakamata nafasi ya 4 kwa kuingiza takribani dola za Kimarekani milioni 34,600,000, ambapo mshahara wake pamoja na bonus unamuingizia dola za Kimarekani milioni 28,600,000, huku dili la matangazo likimuingizia dola za Kimarekani milioni 6, sawa na dola za Kimarekani milioni 34. Kutoka Ufaransa, ambaye anakipiga katika klabu ya PSG, namzungumzia Neymar Junior dos Santos ambaye ameshika nafasi ya 3 huku kwa mwaka akiingiza dola za Kimarekani milioni 90, ambapo mshahara wake pamoja na bonus ukimuingizia dola za Kimarekani milioni 73, huku dili la matangazo kwa Neymar likiingiza dola za Kimarekani milioni 17, sawa na dola za Kimarekani milioni 90, ambayo ni pesa anaingiza Neymar Junior dos Santos kwa mwaka. Kutoka kwa binadamu mwenye wafuasi wengi katika mtandao wa Instagram, Cristiano Ronaldo ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya kibibi cha Turin, Juventus, nafasi ya pili ameikamata mwamba huyu ambaye anaingiza dola za Kimarekani milioni 1.8, huku mshahara wake pamoja na bonus ukimuingizia dola za Kimarekani milioni 61, ambapo dili la matangazo likimuingizia dola za Kimarekani milioni 47 kwa mwaka. Na ikumbuke kwamba Cristiano Ronaldo kila posti moja katika mtandao wa Instagram ya tangazo atakayoposti inamuingizia dola 975,000, ambapo kwa mwaka sawa na dola za Kimarekani milioni 47 kutoka katika madili ya tangazo ambayo anaingiza pesa Cristiano Ronaldo.
Kutoka Catalunya nchini Hispania, namleta kwako ambaye anashika nafasi ya kwanza katika wanasoka wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani, Lionel Messi La Pulga, raia wa Argentina, ambaye mshahara wake pamoja na bonus unamuingizia takribani dola za Kimarekani milioni 84, huku dili la matangazo likimuingizia dola za Kimarekani milioni 27, ambapo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 111 kwa mwaka. Lionel Messi nafasi ya kwanza kutoka kwake, ambaye ni raia wa Argentina anayesakata kabumbu katika klabu ya FC Barcelona. Na unatakiwa ufahamu kwamba kila wachezaji hawa wanapoongeza mikataba, basi pesa ya mshahara na madili mbalimbali yanaongezeka. Tuungane wakati mwingine tena katika makala kadha wa kadha kuhusiana na yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika anga mbalimbali za kimichezo, na bila kusahau nguvu kubwa ya MBet ni nyumba ya mabingwa ambayo inakusihi mwanamichezo kutandika jamvi lako kuhakikisha kwamba unapata pesa kulingana na kiasi ambacho umekiweka wewe. MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Ukinunua kifurushi kimoja unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yaani ukinunua kifurushi cha family basi unapandishwa kwenda kifurushi cha compact. Hakikisha unalipia kifurushi chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako ili kuweza kupandishwa katika kifurushi cha juu zaidi. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Hii ni SamMisago TV na zilikuwa ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, mpaka wakati mwingine.